Pekee kabisa nianze kumshukuru balozi wa Italy hapa nchini Tanzania Bwana Alberto, lakini nipende kushukuru vile vile Hassanali kuja na wazo la Swahili Fashion Week. Lakini kipekee nipende kuwashukuru Serena, mkurugenzi tunaye hapa, kwa kuweza kudhamini Swahili Fashion Week kwa takribani miaka 2 sasa, na nikiwa na imani wataendelea kudhamini tukio hili muhimu sana katika maendeleo ya Tanzania kiuchumi na kwa upande wa pato la taifa. Swahili Fashion au wabunifu wa Kitanzania wana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya Tanzania na wanaunga juhudi za serikali hususan awamu ya tano katika kuijenga Tanzania ya viwanda. Unapozungumza maendeleo ya viwanda kwa Tanzania, kwa namna yoyote ile huwezi kuwaacha wabunifu. Unapozungumza maendeleo ya kilimo hususan zao la pamba katika mnyororo wa thamani, huwezi kuwaacha wabunifu wa mavazi kwa namna yoyote ile. Kwa kipekee Baraza la Sanaa la Taifa, ndio maana tuko bega na kwa bega na wabunifu wote kwa Tanzania chini ya vyama vyao, ambayo mwenyekiti ni Hassanali hapa, akiwahamasisha wabunifu wenye majina, lakini wabunifu wachanga ambao wanaingia kwenye sekta ya ubunifu kwa Tanzania. Nishukuru tu kwamba wabunifu chini ya Bwana Hassanali na wabunifu wengine wa Tanzania kipindi cha corona walifanya juhudi za hali ya juu sana na kuja na ubunifu wa barakoa na kuweza kuisaidia Tanzania kutumia kazi za wasanii wa Tanzania zilizozalishwa na pamba ya Tanzania kwa manufaa ya afya ya Watanzania. Kwa hiyo tunapozungumza maendeleo ya Tanzania kwa ujumla wake, ni muhimu sana kuzingatia wabunifu kwamba wana nafasi kubwa sana katika maendeleo ya nchi hii. Ndio maana serikali imeanzisha taasisi ambayo tunasimamia sekta hii, na kwa nguvu zote tunafanya kila linalowezekana ili waweze kupata mazingira stahiki waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo ni ombi tu la baraza na wabunifu kwa ujumla kwamba tunapojenga Tanzania ya viwanda, kwa sababu tuko uchumi wa kati na tunaelekea uchumi wa juu, ni wakati muafaka wa Watanzania wote kwa idadi yetu tuliyopo tuweze kutumia wabunifu wa Kitanzania, lakini tuweze kutumia mavazi ya Kitanzania, tuweze kwa namna yote ile kwa mfano wafanyakazi wote wa serikali na sekta binafsi tunaweza kuwa na siku walau moja au mbili katika wiki ya kuvaa mavazi ya Kitanzania yanayotokana na pamba ya Kitanzania, yanatokana na viwanda vya Kitanzania. Hili ndilo litasaidia kuweza kuendelea na kuweza kuendelezana sisi wenyewe kwa idadi tulionayo, na shule zetu, wanafunzi, vyuo vya aina yote zote, sekta zote, kukawa na hata na namna ya kuweza kutumia wabunifu hawa na product za Kitanzania kwa lengo tu la kuendelea na kukuza sekta na tasnia ya ubunifu kwa Tanzania.
Mwaka huu tuna wabunifu 45 ambao wanashiriki kwa ajili ya Swahili Fashion Week, haswa wengine wanatoka nje ya nchi na wabunifu chipukizi wengine 9 ambao wanashiriki kwenye shindano la Washington Bembela Emerging Designers Competition. Mwaka huu mambo yako mengi, mambo yako mazuri, na hata kwenye tumeshajiboresha mwaka huu pia. Tukizungumza swala la tuzo, mwaka huu tumeongeza tuzo mbili ambayo inaendana na hizo tuzo mbili ni best filamu ambayo kwa ajili ya nguo, film gani ina nguo nzuri, Na hata music video ya wasanii wa Bongo Flava, kipi ni nzuri. Na hiyo ndo tuzo ambazo zimeongezeka mwaka huu. Kama mnavyojua Swahili Fashion kina mambo mengi.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dream.